Dakika chache kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunafunga na kwa nini tunaomba? Haleluya. Kufunga na kuomba ni namna ya kutesa mwili au nafsi yako kwa kujinyima chakula au vitu ambavyo ulivizoea. Tunapofunga na kuomba, kuna kitu cha tofauti huwa kinaingia kwenye maisha yetu. Haleluya. Namba moja, maombi ya kufunga yanaweza kukufanya uongezeke kiimani. Maombi ya kufunga na kuomba yanakuwezesha wewe kuongezeka kiimani. Maombi ya kufunga na kuomba yanakuwezesha au yanakufanya uongezeke imani yako. Mathayo 17 na mstari wa 21. Mathayo 17 na mstari wa 21.
Amen.
Mathayo 17 mstari wa 21,
Yes. Nayo imeandikwa,
nayo imeandikwa,
lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
lakini namna hii haitoki. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kwa kufunga.
Kwa kusali na kufunga. Na kufunga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunakuwa kiimani tunapokuwa katika hali ya maombi na katika hali ya kufunga.
Amen.
Kumbe kuna namna ambazo haziwezi kuondoka kwenye maisha yetu kama hatuombi na wala hatufungi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vinakuaga ving'ang'anizi, lakini katika ving'ang'anizi hivyo, katika kufunga na katika kuomba, king'ang'anizi lazima kiondoke katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani hakuna neno lolote ambalo linashinda neno la Mungu.
Amen.
Namna hii haitoki bali kwa kufunga na kwa kuomba, au kwa kusali na kwa kufunga. Sio kufunga tu, kufunga ukiwa umefunga unatakiwa uombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili maisha yako yabadilike, ili uwe na mwendo 2025, ili uweze kufikia ile agano au agizo lako ambalo au ndoto zako, ili uzifikie, ni lazima ufunge na ni lazima uombe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Shetani anaogopa kabisa akimkuta mtu yuko katika ulimwengu wa roho kwenye maombi, huwa anaogopa, kwa sababu mtu anayeomba ni tofauti na mtu ambaye amekaa.
Hallelujah. Amina.
Mtu aliyefunga ni tofauti kabisa na mtu aliyekaa bila sababu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunachohitaji kabisa ni kufunga na kuomba ili maisha yetu yaweze kubadilika na tuweze kuwa na mwendo kwenye maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Tumetabiriwa, tumeelezwa, tumeambiwa. Sasa ili tujenge nyumba na kukaa ndani yake ni lazima tufunge na kuomba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna raha kama maombi ya pamoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna maombi binafsi, hayo ni ya msingi kwa sababu ni wewe na Mungu. Na vile vile kuna maombi ya pamoja kama hivi kanisa. Haleluya.
Amen.
Haya yanatusaidia sisi pale ulipolegea kuna mmoja atakupushi. Haleluya.
Amen.
Pale ulipoona unataka kusinzia, ukiona wenzio wanakomaa hapa, Na wewe utajikuta unakomaa. Haleluya.
Amen.
Pale ambapo unasikia kuchoka, wakati wenzako wanaomba hapa riba shanta rabo saka rimo mosaka rabo sika, ukimwona mwenzio anaruka juu anarudi chini, anaruka anarudi chini, ukimwona mwenzio amelala amepiga magoti amesujudu, anamaanisha mbele za Bwana, lazima kiroho chako kinaanza kutapu, kiroho chako kinaanza kusikia raha fulani, kutamani kuwa kama yeye.
Amen. Amen. Amen.
Kwa nini anipite? Kwa nini anishinde?
Mm.
Kwa nini aniovertake?
Yeah.
Kwa nini mimi nakuwa mzito? Kwa nini? Kwa hiyo ile inakusababisha ukimbie na wanaokimbia. Haleluya.
Amina. Amen.
Na hii ni nzuri sana ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Chachi lazima maombi ya umoja ni mazuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna wakati unafika tunasema kila mmoja aende mbele za Bwana apeleke ombi lake binafsi. Hey, haleluya.
Amen.
Hapo ndio wewe ukianguka ukalala usingizi utajua mwenyewe. Lakini tunaoelewa kwamba ombi langu lazima nilipeleke kwa Bwana, pale ndio sehemu sahihi ya mtu kuinuka tena, kupambana tena, kulia tena, kumwambia Bwana sitatoka hapa mpaka unibariki.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani ni raha. Haleluya. Natamani maombi haya yangekuwa ni ya mwaka mzima na itatusaidia sana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunafunga na kuomba ili vitu vingine viondoke vyenyewe kwa lazima.
Amen.
Kuna mambo hayatoki bila maombi. Haleluya.
Amen.
Unapofunga na kuomba, namba mbili, macho yako yanakuwa yanaona vizuri.
Amen.
Unapofunga na kuomba, macho yako yanafunguliwa.
Amen.
Haleluya. Macho yako sio macho ya kawaida. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho yanaweza yakasababisha muujiza kwenye maisha yako.
Amen.
Unapofunga na kuomba, kiroho chako kinaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana unashangaa mtu ukiongea naye nimegeuka hivi. Tunaongea sasa. Lazima macho yetu yafunguliwe. Yanafunguliwaje? Ni pale tu tunapofunga na kuomba. Nikiwa naongea nimegeukia huku, kuna mtu anielewi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe macho yetu yanasikia. Haleluya. Kwa hiyo macho yetu yanatiwa nuru, macho yetu yanafunguliwa. Zaburi 119 mstari wa 18. Zaburi 119 na mstari wa 18.
Amen. Zaburi 119 mstari wake wa 18, nayo imeandikwa, nalizisimulia njia zangu ukanijibu.
Zaburi 119 mstari wa 18.
Mstari wa 18, unifumbue macho yangu
Unifumbue macho yangu
niyatazame maajabu
niyatazame maajabu
yatokayo katika sheria yako.
yatokayo katika sheria yako. Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapofunga na kuomba, Mungu anatufungulia macho yetu, tunajua sheria za Mungu. Haleluya. Tunapokuwa tumefunga na kuomba, macho yetu yanatiwa nuru, tunaliona neno vizuri. Tunaanza kujua namna ya utakatifu, namna ya kuwa safi, namna ya kulinda vinywa vyetu, namna ya kuepukana na dhambi na uovu, kwa sababu tumefunga. Bwana Yesu asifiwe. Hapa leo naamini kabisa kama kuna mtu waga anatukana tukana ovyo kwenye mfungo huu, unajikuta tu we, haleluya, kuna kitu kinarudisha. Nini hiyo?
Sauti ya ndani umefunga huko kwenye maombi. Hakuna silaha nzuri inayomsababisha mtu kufika mahali patakatifu pa patakatifu kama silaha ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni mkali kama pilipili. Haleluya. Ndio maana akasema Pastor Adamu kwenye hiyo Zaburi, macho yetu yatafunguliwa, alafu tutaona nini?
Amen. Niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako.
Tuyatazame maajabu. Kumbe ndani ya sheria za Mungu kuna maajabu.
Amen.
Haya maajabu huwezi kuyaona katika ulimwengu wa kawaida. Ni pale tu mtu akiwa katika roho, akiwa katika funga, ndiyo pale Mungu anaweza kumwachilia yule mtu akauona utukufu wa Bwana. Haleluya. Yaani mtu hata akikutolea tu, yaani hata kama mbabe kiasi gani, yaani funga nikomesha. Haleluya. Tunaona mwezi mtukufu unapita Kariakoo na simu yako umedondosha, unaambiwa samani, umedondosha simu, nenda sasa hivi dondosha. Haleluya. Upati, yani utamwona mtu amepita nayo huyo, lakini kwenye mwezi mtukufu umeshaelewa kuna siri gani hapa? Kuna siri kubwa sana. Hadi wale ambao wanaitwa walaunga na wao wanafunga, tena wanafunga kweli kweli. Haleluya. Yaani anakuambia sister umedondosha, sister umedondosha, mpaka unamwangalia ni wewe yule. Haleluya. Kwa hiyo kwa nini tusifunge? Kwa nini tusiombe kama tunaukaribia utakatifu kiasi hicho? Naomba Mungu iwe kwetu kila mara, tumtazame Kristo ili macho yetu yafunguliwe, tuanze kujua siri zilizoko katika neno la Mungu na tuanze kuishi kitakatifu. Hii ndio tuisheni. Haleluya. Namna gani uweze kuishi kitakatifu kwenye huu mfungo, ndio utapata maelekezo. Haleluya. Na maelekezo ndio hayo. Huwezi kumtukana mwenzio, huwezi kuiba, huwezi kumsema jirani yako, huwezi kukaa nyumbani, lazima ukae katika hali ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na huu wakati hata kama hujui kuomba, imba, sifu Bwana, mwabudu Mungu. Pale ndipo neema inashuka. Utajikuta tu machozi yanatoka, utajikuta tu unarima shantarabo saka, utajikuta tu Roho wa Mungu anashuka. Huu ndio wakati ambao tunatakiwa tukomae na Bwana. Haleluya. Tutafute uso wa Mungu. Ni wakati mzuri sana huu. Haleluya. Haleluya. Huu ndio tuition yetu. Haleluya. Namba 3, tunafunga kwa sababu mwili wako unakuwa umetiishwa. Ukiwa katika hali ya kufunga, mwili wako unatiishwa. Kolosai 3 mstari wa 5. Wakolosai 3 na ule mstari wa 5. Miili yetu inatiishwa.
Amen. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi.
Rudia.
Kolosai 3 mstari wake wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu
Basi vifisheni viungo vyenu
vilivyo katika nchi:
vilivyo katika nchi,
uasherati,
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani.
uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu.
Hiyo ndio ibada ya sanamu. Katika kufunga Ndio sehemu ambao mwili wako unafishwa. Ndio sehemu ambao mwili wako unatengenezeka. Haleluya. Hakuna sehemu yoyote unaweza kutengeneza mwili wako. Ni wakati kama huu wa kufunga na kuomba. Haleluya. Ndio maana ni rahisi kuacha tamaa mbaya, kwa sababu uko katika maombi, umefunga, huhitaji mtu yoyote wa kukubuguzi. Huu ndio wakati ambayo hata kama ulikuwa na roho ya uzinzi, hiyo roho waga inanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa yoyote inaowaka kwenye mwili wako, ukiwa katika kufunga, mwili unasikia jamani, kila kiungo kina sauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii miili yetu ina sauti. Wewe mwili wako unaipa sauti gani? Mwili wako una sauti ipi? Haleluya. Huu mwili unaweza kucontrol wewe.
Amina.
Sio mwili ukucontrol, wewe ndio ucontrol mwili wako.
Amen.
Na ukiweza kucontrol mwili wako, kufunga ni dakika 0. Si jioni sasa hivi tu. Haleluya.
Amen.
Sasa hivi ni saa 7. Si ndio?
Yes.
Dakika ngapi tu zimebaki? Masaa machache tu. Tuna ucontrol mwili. Mbona tumeweza?
Amen.
Sisi tulikuwa hatuwezi, lakini tumeweza. Kweli kuna watu wengine wana vidonda vya tumbo, wengine wana matatizo mbalimbali, lakini ukikubali mwenyewe kucontrol mwili wako, mwili wenyewe unakubali. Haleluya.
Amen.
Vidonda vya tumbo vina sauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kila kitu kina sauti, ukikiambia kinaelewa kwamba leo ninafunga vidonda vya tumbo, na kuambia hivi leo ninaamka ninafunga.
Amen.
Unavieleza, leo ninafunga, leo ni mimi na Mungu, sio mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Alafu unamaanisha tena, unaiambia kwa sauti ya ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia hata kama utasikia kitu gani, vyenyewe vinanyamaza kimya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unakuaga labda unasikia kichwa kinauma. Hata mimi nisipokunywaga chai asubuhi huwa kichwa lazima kinitese. Naweza nikasahau kunywa chai, kichwa kikiuma tu nakumbuka, sijanywa chai. Umeona? Adui mwili. Mwili unakueleza hiyo taarifa nilipataje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu mwili ni wangu, naelewa. Sasa huu mwili tunaweza kuueleza kwamba tuko kwenye mfungo wa mwezi na lazima nijiconnect na ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Lazima uelewe kwamba mimi natakiwa kufunga, wenyewe utajielewa. Haleluya.
Amen.
Tamaa mbaya, wizi, unaweza kucontrol wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe tunaweza. Haleluya.
Amen.
Tunaweza. Mwambie jirani yako tunaweza.
Tunaweza.
Hatutatulia, tutaweza.
Hatutatulia, tutaweza.
Yaani mwezi huu mzima lazima kieleweke. Haleluya.
Amen.
Lazima tufunge.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Karibu.
Amen. Sijaipata bado.
Haleluya.
Amen. Wathesalonike wa kwanza.
Sura ya 5 mstari wa 17.
Amen.
Ombeni.
Anasema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma.
Shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Yes.
Anasema ombeni bila kukoma. Rudia.
Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo.
Ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Sema ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma,
Ehe, shukuruni.
shukuruni kwa kila jambo,
Shukuruni kwa kila jambo,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu Yesu.
kwenu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunasisitizwa ili miili yetu nifutie, ili miili yetu iweze kuimarika, ili miili yetu iweze kuwa hai, ili miili yetu iweze kustahimili hali yoyote inayokuja kwako, lazima tuombe. Haleluya. Anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, liwe zuri liwe baya. Bwana Yesu asifiwe. Tuliona Yesu mwenyewe alikuwa katika hali ya kufunga, lakini bado Ibilisi alikuwepo. Alikuwa katika kuomba siku 40, hali chochote, lakini shetani alikuwepo pembeni yake akimsubiri ule wakati wa njaa kali. Yeye shetani anatokea, anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza ili jiwe liwe mkate. Vipi kwetu? Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa funga na kuomba, sio kwamba shetani nilisema anakuwa mbali, sio kwamba ndio kufunga na kuomba shetani amekimbia. Haleluya.
Amen.
Huu ndio wakati shetani yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Hapa kama ni ndoa utaishangaa, jamaa anakupiga banzi na umefunga, mume wako hujakosea chochote, kitu kidogo tu shetani anatafuta mlango ili akutoe kwenye mapenzi yake, ili akutoe kwenye mapenzi ya Mungu. Anatafuta kasehemu kadogo tu apate nafasi kibao. Sasa na wewe usivyojua kwamba uko katika wakati gani, ukirudisha tayari umempa nafasi. Lakini aliye katika roho akipigwa shavu hili la kulia, anamwambia Baba nisamehe. Haleluya.
Amen.
Hapo kweli nilikosea, hata kama hajakosea, lakini anachojua ni kwamba ninachotafutwa ni funga yangu, kinachotafutwa ni utakatifu wangu, kinachotafutwa ni kunitoa kwenye kusudi la Mungu, kinachotafutwa ni mimi kuingia katika ulimwengu mwingine.
Say.
Haleluya.
Amen.
Lazima muwe wajanja. Haleluya.
Amen.
Usikubali mtu yoyote aharibu mema yako.
Amen.
Usikubali mtu yoyote akupunguzie mwendo. Haleluya.
Amen.
Mama Kimori huyu hapa, yamkini hata ameamka asubuhi anasikia vibaya, lakini alipochukua nia, mwili unajua unataka mapenzi yake, lakini alipoinuka akashangaa mwili umekubali kuinuka. Alipoingia bafuni kuoga umekubali, si ndio hivyo? Hata kuja hapa kuna watu mlikuwa wazito sana, lakini mlipochukua tu ile hatua, kuna nguvu ikaingia ndani, kuna mwendo mpya ukaingia ndani, kuna kitu kikaanza kukufanya kuwa kama vile haikuwa wewe yule ambaye alikuwa na uvivu tena.
Amina. Yes. Ah.
Haleluya.
Yes. Amen.
Kwa hiyo kuna vitu lazima tuvifosi kwenye maisha yetu ili tumuone Mungu.
Amina.
Kuna gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na gharama ndio hii, ombeni bila kukoma. Haleluya.
Amen.
Wakati wote ni wakati wa kumwambia Bwana, Ni mimi. Haleluya.
Amen.
Niko hapa. Haleluya.
Amina. Amen.
Tunavurugwa mpaka unavuruga tena, lakini usikubali kupoteza ile pointi ambayo Mungu amekuitia kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lazima tukomae mpaka kieleweke.
Hallelujah. Amen.
Marko 11:24.
Amen. Marko 11
Mstari wa 24.
Amen. Nayo imeandikwa.
Imeandikwa.
Kwa sababu hiyo nawaambia,
Kwa sababu hiyo nawaambia,
yoyote myaombayo mkisali,
yoyote muyaombayo mkisali,
aminini ya kwamba
aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Rudia.
Marko 11:24. Kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba
Mungu anatuambia hivi kwenye funga hii, kwa sababu hiyo nawaambia ya kwamba
yoyote myaombayo mkisali,
yoyote muyaombayo mkisali, sio mkilala, sio mkiwa kwenye shughuli zenu, yoyote muyaombayo mkiwa katika hali ya kusali,
aminini ya kwamba mmeyapokea,
aminini ya kwamba mmeyapokea, na hayo yote yatakuwa yetu.
nayo yatakuwa yenu. Yenu.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa nini tunalia? Kwa nini tunahuzunika? Kwa nini tuna mashaka? Kwa nini? Haleluya. Huu mwezi ili andiko fanya ni lako maisha yako yote.
Amen.
Tembea nalo. Marko 11:24. Mwambie Bwana, umesema kupitia neno lako, lolote, yoyote au lolote au neno lolote, nikiamini katika kusali. Haleluya. Niamini nimepokea, na hayo yote yatakuwa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila kilichotamkwa kwenye madhabahu, tunachotakiwa sisi kufanya ni kuamini kwamba vyote ambavyo tunaviomba mwezi huu wote, kuna kitu kikubwa lazima tupokee kwenye maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hatutabaki pale tulipo. Usikubali kustaki hapo. Haleluya.
Amina.
Namba 4. Kwa nini tunafunga na kuomba? Tutamruhusu Roho Mtakatifu kututumia. Haleluya.
Amen.
Tunapokuwa katika hali ya kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu anakuwa juu yetu. Mapenzi ya Mungu yanakuwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 11.
Amen. Wakorinto wa kwanza
12 mstari wa 11.
Amen. Nayo imeandikwa, lakini kazi hizi zote
Lakini kazi hizi zote
huzitenda Roho
huzitenda Roho huyo mmoja,
huyo mmoja, yeye yule
yeye yule
akimgawia kila mtu peke yake
akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
kama apendavyo yeye. Yeye.
Tunapokuwa katika kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu anakuwa na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu pale huwaga hana ujanja wowote, kwa sababu anajua huyu mwanangu mwili wake umeshatiishwa hapa. Kwa hiyo yeye ni rahisi kuzungumza ndani yako. Yeye ni rahisi kufanya mapenzi yake kwenye maisha yako. Ni rahisi kukusaidia jinsi gani uombe. Pale ndio nafasi ya kipekee ya kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie namna ya kuomba ipasavyo.
Haleluya. Maana anasema Roho Mtakatifu ndio anayetusaidia sisi kuomba na anatusaidia kuweza kutamka. Sisi hatuwezi, ila tukiwa na Roho Mtakatifu ndani yetu, yeye ndio anayetusaidia sisi kuomba. Haleluya. Kuna kuomba na kuna kuomba kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tuombe kwa mzigo. Haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata kama uko umekaakaa ujielewi, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ndani yako, lazima atakupa nguvu, atakusaidia, atakuelekeza, atakuonesha namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ana kabisa miayo mingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukibadilisha mindset ukasema hii miayo sio ya kawaida, sasa nakualika Roho Mtakatifu, sasa naomba uwe pamoja na mimi wakati huu ninapoanza maombi yangu haya na kuhitaji Roho Mtakatifu.
Amen.
Alafu unavyoongea ndani yako kunakuwa na nguvu ya confidence ya kwamba ninalolisema ndivyo ilivyo na ndivyo ninavyotaka. Adhimia ndani yako kama ulivyoadhimia kutoka nyumbani kuja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuambia maombi yako yatakuwa yana raha. Yaani hadi muda watu wanataka kunywa uji, wewe unatamani laiti kama tungeliendelea tu. Haleluya. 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 Natamani tukae tu nyumbani mwa Bwana. Unajua watu wengi wameshindwa kuelewa. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Nikasema Daudi anasemaje? Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Maana nyumbani mwa Bwana kuna amani, kuna furaha. Yaani alikuwa anajisikiaje? Haleluya. Alipendaje kukaa karibu sana na Mungu? Alipendaje? Nikamtafakari Nabii Ana, miaka 38 anakaa hekaluni, anamuomba Mungu siku zote. Mwanamke, haleluya, amekaa hekaluni. Huyu mwanamke ni wa aina gani? Huyu mwanamke ni wa jinsi gani? Ameumbwa umbwaje tofauti na mimi? Haleluya.
Amen.
Haondoki, amekaa akimshukuru Mungu, akifunga, akiomba, akitoa sadaka. Sadaka alikuwa anatoa wapi? Na alikuwa anakaa hekaluni. Haleluya. Mungu ana njia nyingi. Ukiyapenda mapenzi ya Mungu, Mungu hakunyimi chochote. Haleluya. Nabii Ana amekaa hekaluni, anakula, analala madhabahuni. Na akiwa kwenye funga hataki mazoea. Haleluya. Natamani mtu huyo uwe ni wewe katika jina la Yesu. Tutamani kukaa hekaluni. Ni Roho Mtakatifu tu ndio anaweza kutiisha mwili yetu. Haleluya. Tamani Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yako, ili unapoingia mbele za Bwana mambo yako yaende poa. Haleluya.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Yaani natamani kumwelezea zaidi huyu Roho Mtakatifu, maana nampenda na namuelewa. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 26 nasemaje, Pastor?
Amen.
Baba anakuja. Kumbukumbu la Torati
Sura ya 8.
8 mstari wa 26.
Amen. 8:26 Kumbukumbu la Torati. Na 8 inaishia 20.
Inaishia?
20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika namba 5 isitupotezee muda. Ni Warumi. Warumi 8:26.
Amen.
Macho.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu mtamu.
Amen. Warumi 8:26. Kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye
hutusaidia udhaifu wetu.
Hutusaidia udhaifu wetu. Sema kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye
hutusaidia udhaifu wetu.
hutusaidia udhaifu wetu.
Ehe.
Kwa maana hatujui kuomba
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo,
jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe
lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Haleluya.
Amen.
Kadhalika Roho naye hutuombea udhaifu wetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Rudia.
Kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye
hutusaidia udhaifu wetu,
hutusaidia udhaifu wetu,
kwa maana hatujui kuomba
kwa maana sisi hatujui kuomba kabisa
jinsi itupasavyo.
jinsi itupasavyo. Weka koma. Haleluya.
Amen.
Kadhalika Roho naye hutusaidia sisi udhaifu wetu. Sisi ni wadhaifu. Haleluya.
Amen.
Na yeye ndiyo anayetusaidia sisi kuomba jinsi ipasavyo.
Amen.
Sasa tunamhitaji nani zaidi?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, ili atusaidie udhaifu wetu tuweze kuomba ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaomba ipasavyo katika jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 5 ya mwisho, Mungu kujibu maombi yako.
Amen.
Kwa nini tunafunga na kuomba? Ni ili Mungu ajibu maombi yetu.
Amen.
Ili Mungu ajibu maombi yetu. Yeremia 29 mstari wa 13.
Amen. Yeremia 29.
Mstari wa 13.
Amen. Nayo imeandikwa, nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
mtakaponitafuta kwa moyo, kwa mioyo yenu yote. Haleluya.
Amen.
Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, Mungu ataonekana kwetu.
Yote. Amen.
Mathayo 7:7.
Amen.
Hapo usifunike, afu Mathayo 7:7.
Mathayo 7:7 imeandikwa, ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
na yeye atafutaye huona,
naye abishaye atafunguliwa.
na atakayebisha ndiye atakayefunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeremia hiyo 29:13, twende.
Amen.
Rudi hapo nifunge.
29:13 Yeremia.
Oh, ulifunika.
Ehe. Nimeshapapata. Nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana wa herufi kubwa.
Simama kwa miguu yako. Rudia.
Nanyi mtanitafuta na kuniona
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Mungu anaonekana kwa kutafutwa.
Amen.
Mungu haonekani tu kwa wewe kuto kumtafuta.
Mungu anaonekana kwa kumtafuta kwa njia ya maombi.
Amen.
Kwa njia ya maombi tunaweza kumpata Mungu sana, tukimtafuta ila kwa mioyo yetu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndani yako yuko Mungu mkuu. Ndani yetu ndipo alipo Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu hayuko juu. Ndio maana akasema jinsi ninavyoondoka ndivyo nitakavyorudi.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunaamini Mungu wetu tunaye ndani yetu. Haleluya.
Amen.
Usiangalie kulia wala kushoto. Mungu unaye. Sema Mungu ninaye.
Mungu ninaye.
Ni zaidi ya nguo ulizovaa.
Zaidi ya nguo nilizovaa.
Ni zaidi ya kiatu ulichonacho.
Zaidi ya kiatu nilichonacho.
Mungu tunaye ndani yetu.
Mungu ninaye.
Hayuko pembeni yetu, Mungu tunaye.
Hayuko.
Haleluya.
Amen.
Kuanzia sasa amini una Mungu. Haleluya.
Amina kubwa.
Mungu hayuko mbali, hatafutwi. Ni wewe jinsi gani unamuita? Unamuita kwa staili ipi? Haleluya.
Amen.
Tunachotakiwa kutambua, Mungu wetu tunaye. Haleluya.
Amen.
Na amini ndani ya maombi haya kuna muujiza.
Amen.
Ndani ya maombi haya kuna kuinuka.
Amen.
Ndani ya maombi haya kuna karama za watu zinakwenda kuinuka upya. Ndani ya maombi haya kuna watu mtakuwa na karama zisizo za kawaida. Ndani ya haya maombi kuna watu roho ya maombi itakuwa ndani yako siku zote.
Amen.
Ndani ya huu mfungo kuna watu mtakuwa na ile karama ya maombezi, yaani inaibuka tu, huwezi kutulia.
Amina.
Kuna watu mpo hapa mtakuwa na karama ya kinabii isiyo ya kawaida. Unabii unao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko kwenye kanisa la kitume na kinabii, wewe ni nabii.
Amen.
Kuna watu hapa mtajua kabisa kwamba mimi ni mtu wa tofauti. Yaani kuna vitu utaanza kubadilika mwenyewe. Haleluya, kwenye mfungo huu.
Amen.
Na tulishaambiwa kwamba huu mwaka lazima maisha yetu yabadilike.
Amen.
Huu ndio mwaka wako. Huu ndio mwaka wako. Lazima Mungu aonekane.